Na serikali yetu kuwa tuna polisi, tuna vyombo vya ulinzi, lakini kwenye mitaa hata sisi pia wananchi tuna jukumu la kuangalia mitaa yetu kulingana na uhalifu, kwa sababu swala pia kubwa la kupelekea kuanzisha ulinzi shirikishi ni kukithiri vitendo vya kiovu ambavyo vilitikisa katika mji wa Tanga, hususani watoto wa Ibilisi. Kiukweli ilikuwapo ni jambo ambalo linasikitisha sana katika jiji letu hili la Tanga na linaliondolea sifa sana jiji letu la Tanga kutokana na visa hivyo, na ndio maana tukaamua kuanzisha ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na makamanda wa polisi, kuweka vikao vya pamoja ili tujue mitaa yetu tunailinda namna gani. Hivi hata wananchi wenyewe walikuwa ni mashahidi, wanatembea tu vizuri, wao ambao wanaenda kwenye makazi yao, kuna watu wengine wanaenda kwenye kazi, wanatembea vizuri na wanarudi vizuri. Kwa hiyo kiukweli uhalifu umepungua kwa asilimia kubwa sana maeneo yetu. Kushiriki kwenye ulinzi kwa kweli ni wananchi wenyewe. Kila mwenye nafasi, mwenye uwezo, mwenye nguvu lazima ashiriki kwenye ulinzi, kwa sababu hatujaweka kikundi cha watu maalum, kwa sababu unajua kila mmoja na kazi zake, kwa sababu huwezi kumshindisha mtu usiku asubuhi ende kazini huyo huyo. Leo tutakuwa na hawa kidogo, kesho tutakuwa na hawa, ili hata wengine wanapopumzika wanakuwa hata siku zamu zikija zikiwafikia basi ni muda mrefu, sababu kila mwananchi kwenye mtaa lazima ashiriki, kwa sababu si swala la hiari, ni swala lazima kuweka ulinzi kwenye mitaa. Wito kwa wananchi ni kutoa ushirikiano tu na serikali zao za mitaa, sababu tunapokuwa pamoja kwenye kutokomeza jambo, basi lazima tuwe pamoja na wananchi, kwa sababu wananchi ndio watu wa kwanza kuona matukio kwa mitaani mbali ya mwenyekiti. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya ushirikiano kwenye jambo, wananchi na serikali yao ya mtaa, basi tunaweza tukaondoa uhalifu aina yoyote ile. Lakini nashukuru kwenye mtaa wangu wananchi wangu wamekuwa ni chachu ya kushirikiana na mimi katika kuondoa uhalifu. Panapotokea tatizo, basi watanipa taarifa, basi tunatafuta njia ya kulitatua.
Tumeibiwa sana mtaani kwetu hapa, tukaona tusingojee kulindwa, tujilinde wenyewe kwanza, kwa sababu ilikuwa amani ilikuwa imepotea kidogo, kwa sababu vijana wanataka kutawala mtaa. Sasa tukaona hii watu wazima tupo, tukatafuta vijana ambao ni waaminifu nao ambao katika mstari mzuri, tukashirikiana nao katika kupunguza uzito wa swala hili. Na mimi naamini kwamba inaweza ikaondoa, kwa sababu watu wote tumejizatiti, wale wenye viti wa mitaa mitatu wanashirikiana kuhamasisha vijana wao kwa ajili ya kuja kufanya ulinzi ushirikishi. Imepotea sana, hata baadhi ya sisi wazazi tunachangia pia. Saa 7 za usiku, saa 8, na mtoto anasoma shule ya sekondari, mzazi wala ulioni wala ulikemei hilo, kwa hiyo inaleta matatizo kidogo.
Tumepata ulinzi shirikishi na kila siku wanalinda. Zamani alikuwa hata ukilaza kijiko au sufuria umesahau kwa hafla ilikuwa huikuti. Lakini hivi sasa hata ukilaza nguo umefua unazikuta tu ziko vizuri kwa hapa kwenye eneo hili letu. Sasa sijui kwa sehemu zingine, lakini kwa mimi hapa mkazi wa hapa Majengo Mapinduzi, hali yetu naona ni nzuri tu ya ulinzi. Sasa sababu inayosababisha hao vijana wakafanya hivi sijui. Kwanza wengine wanapomaliza shule wangetafutiwa labda utaratibu wa kwamba wamaliza shule wanasambaratika tu, hawana kazi maalumu. Kwa hiyo sasa wanajikuta tu wamejiingiza katika wimbi la mambo ya ovyo ovyo. Na sio wengine ni watoto wetu utakuta wenyewe. Sasa hapo tulipopata msaada wa masungusungu wanashirikiana na askari polisi. Maanake sungusungu ile usiku lazima na askari wanawapitia, wanawakuta kwenye vituo vyao vya sungusungu.
Sungusungu kwa asilimia naweza kusema asilimia 99 bado haijafikia 100. Imetusaidia kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulikuwa tumeshazoea ukilala kidogo saa 8 usiku mwizi mwizi, tunakurupuka tena, lakini sasa hivi kuko tuli kabisa. Kuna watoto watoka huko Magomeni, sijui wanaitwa sijui nani hawa, basi walikuwa hapa ndo wanafanya njia kwenda kufanya uhalifu, lakini siku hizi kimya kabisa, hatuwaoni kabisa. Tunashirikiana vizuri sana katika ulinzi. Kimya kabisa, hatusikii mastori ya watoto wa ibilisi. Nafikiri itapunguza, tukiendelea na ulinzi wetu vizuri, tukijipanga, itapungua sana mambo ya ibilisi. Kubwa wanatupa msaada kuanzia sasa hivi, sababu hata sungusungu tukimkamata mtu na tukiwa tumuelewi, tukipiga tu simu polisi, polisi wanakuja kwa haraka sana, naona. Kwa hiyo Nashauri serikali iendelee kuhimiza mitaa mingine ambayo bado haijakuwa na mwamko.
Ilikuwa ikifika saa 3 hata ukienda zako labda gengeni na kisimu chako ukirudi huna bwana. Wao watoto wadogo wadogo wanaojiita ni watoto wa Ibilisi. Lakini ila kwa sasa tunashukuru sana viongozi wetu wa mtaa kwa hili swala, usiku na mchana wanapambana na sungusungu na tunalala na amani, na hata ukitoka una mgonjwa wako kumpeleka hospitali unapata amani. Hapo juzi na jana ulikuwa hata ukimpeleka mgonjwa hospitali utarudi huna pesa, huna nini, aidha utapigwa. Kwa sasa hivi tunashukuru sana yani ulinzi wetu wa mtaa. Ambia yani serikali yani wakazane wawe na mshikamano, hii sungusungu isife. Leo nao wapite katika mitaa yetu ili kupambana na hao watoto. Na wadogo tu labda si kukosa, maana tukisema kwenye ajira utakuta hata kwenye ajira hawapo. Tukisema ni kukosa ajira. Hisi itakuwa ni malezi labda. Hatuna wale wanasema na sikii basi.